Habari za jioni. Naitwa Leonardo na mimi asili yangu kwa mimi ni Mjita. Wajita asili yao kabisa ni Mara. Kwa wazungu wanasema east or west, home is best. Kwa nimerudi nyumbani sasa kwenye asili kabisa. Na kwanza niwapongeze waandaji wa Musoma Comedy Festival kwa sababu walichofanya ni kama kina Sheikh Mansour wale. Timu moja wanatia watu wote, Ronaldo, Messi, nani wote, Ndaro, Leonardo, TX, yani ni mambo ya pesa pesa tu. Kwa hiyo mzungu anaita pesa, niite pesa tu, mambo hayo hayo. Kwa hiyo niwapongeze sana, na cha msingi hasa ni waahidi kwamba maandalizi yapo mazuri sana, makubwa, kwa sababu wame include watu ambao kila mtu ana brand yake kubwa, na brand zina tabia ya kuwa competitive, zinashindana, ama atakayekubali kufeli pale kwenye stage Musoma pale. Kwa hiyo kila mtu ajiandaa vizuri sana, mjiandae kwa show kali sana. Wazungu wanasema brace yourselves. Kwa hiyo yeah, hayo machache tu, asante sana.
Habari za jioni waandishi wa habari. Kwanza kabisa nimshukuru mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuitunza amani mpaka leo tunafanya show Musoma. Bila amani tusingefanya haya. Makofi kwa mama. Cha pili, unajua hii ndio show pekee ambayo lazima utengeneze ukaribu wa wewe na wenyeji wa Musoma. Mimi nimezaliwa Mwanza na Musoma pale ni karibu, kwa hiyo pia mimi ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo wasichukulie kama mgeni, mimi ni mtoto wa kanda ya Ziwa, pale ni nyumbani. Kwa hiyo niwahakikishie tu watu wa Mwanza tarehe 22 tutakuwepo kwenye show ya Musoma Comedy Festival, na sio tu kuwepo, tuahidi tutachekesha kweli kweli, sababu ni ngumu sana kuambia mkuli eti hela yako imeishia hapa. Tuahidi tutachekesha kweli kweli. Yaani kaambia waandaaji wenzako, sisi wenyewe watakaposema inatosha ndio tutaondoka. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa kuweza kutukusanya wachekeshaji wote kama tulivyo, tumeongeza na Eliudi kwenye jukwaa moja siku ya tarehe 22, na sio tu show ya kawaida. Tumesha perform show nyingi, ila hii ni show ya tofauti, show ambayo imekuwa na uwekezaji mkubwa. Unaweza ukaangalia, nyinyi mtakuwa mashahidi wa akaunti zenu, miamala ilisoma kama ilivyo, miamala ilisoma kutoka Musoma.
Wanasema hii ni show ya kukata na shoka.
Hii ndio show ya kukata na shoka. Watu wakandaziwa wanaelewa.
Kuliani.
Kule shoka ipo kweli. Kwa hiyo tutaikata vizuri, na mimi niahidi tu nitachekesha kwa kiwango husika sambamba na ile ambayo nimepokea. Napongeze ndugu zangu waandishi wa habari wa kufika hapa, lakini pia tutafurahi mkimaliza mazungumzo na Coy Mzungu. Ni mtu ambaye show itakuwa kali, ila akiwepo Coy Mzungu na imani sasa, kwa kuwa na yeye ni mtoto wa Musoma, atakuwa anaongea na wale wenye mapanga sasa kutu defense sisi. Kwa hiyo Eliudi atakuwa anadili na maombi, Koi atakuwa anaongea na watu wake wa nyumbani.
Eliudi akiwa anawatuombea.
Mimi niwashukuru sana, lakini pia niwaambie watu wa Musoma, hakikisha na tiketi yako mapema. Viingilio vyote ni affordable, 15,000, 30,000 na shilingi 50,000 kwa watu wa VVIP, lakini special seat kama tulivyosikia ni shilingi milioni 1. Tunajua Musoma imejaa matajiri, hivyo ni viingilio ambavyo haviwashindi. Aniswafokee. Najua hivyo viingilio ni affordable ambavyo wenyewe mtaangalia kama mnaviweza au la. Yaani nisiwapangie ndugu zangu wa Musoma, lakini na imani mtajaa, na hata msipojaa, yani siweke kigezo tu kuchekesha mpaka mjae. As long as tumekula hela ya watu, kama alivyosema yeye ni mpenzi wetu. Yaani unajua amesema yeye ni mpenzi wetu, na kwa umri wake sio mpenzi tu, ni sponsor kabisa. Kwa hiyo tukuahidi mpenzi wetu tutakuwepo pale. Kwa hiyo ni kuahidi mheshimiwa sponsor tutakuwepo pale. Ni ngumu sana eti umeshakula hela mpenzi wako afu usitokee.
Umekuwa na kauli.
Yaani ameanza vizuri, amesema yeye ni mpenzi wetu na hela ameshatuma. Sasa usipotokea geto. Geto liko Musoma na sisi tutafika kwa wakati. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.
Sasa imebaki wote simuongea. Ndugu waandishi wa habari, tutakuwa na maswali matatu. Sawa. Kama kuna mtu anataka na maswali, fanya mambo kuwa mengi sana, si ndio? Kama kuna mtu ana swali jamani, karibuni. Kevi, ukiwa na simu yako unataka ulize.
Tushaongea vyote, cha kukazia ni kwamba nitamke kutoka kinywani kwangu ya kwamba nitakuwepo. Yes, mara kwanza kama alivyozungumza kiongozi hapa, sisi kwenye ratiba zetu Musoma haikuwepo kabisa. Tulianza tukaishia Mwanza, tukawa tunaambiana kabisa kwa Musoma, hebu tuangaliane miaka ijayo tuone tutafanyaje, ila kwa sasa hivi itakuwa ngumu. Lakini viongozi hapa akasema hapana, haiwezekani. Sisi tunahitaji burudani, hata kama tutakuwa wanne ndani, sisi wenyewe tumetaka iko kitu sawa. Tunachotaka ni hiyo burudani. Sababu mimi kweli alinicheka, akaniambia ndugu yangu kuna show Musoma, nikamwambia kwa na umeanza kuzeeka vibaya. Show Musoma tena unaanza kutafutia matatizo. Akasema hamna, ni show imeandaliwa. Nikamwambia ndugu yangu, kuna watu washaye kufanya show Musoma au unataka kaanzishe? Akanambia hamna watu ambao washaye kufanya Musoma, sisi tutakuwa wa kwanza. Nikamwambia ndugu yangu wale ni Wakuria. Akisema kitu anamaanisha nichekeshe Mura. Hapo anasema thank you, thank you for what Mura. Hebu chekesha bwana. Kwa hiyo bwana nikamwambia kwa hiyo bana usitafutane matatizo. Mimi ili niende Musoma, nipe advance yangu nishike kabisa. Mambo ya kufika kule Musoma unacheka sasa, chekesha ndio nikupe hela yako bwana. Kwa hiyo akanataka advance sawa. Akanitumia advance na tiketi ya ndege. Nikasema kwa ameanza kuwa serious. Unajua kwa mtu anakuwa serious na kitu mpaka unaanza kuingiza hofu sasa. Au kuna kitu amenitega Musoma, unajua ile. Ila wao ni watu tumeenjoy kwa sababu kiongozi mwenyewe ambaye ameandaa hiyo tamasha akasema ngoja nje da tujaribu kuorganize kwa pamoja ili swala liondoke. Ila mimi nimeenjoy kwa sababu mimi ni asili yangu pia. Mimi ni mtu wa Kigoma, lakini asili yangu pia ni mtu wa Musoma. Kama ninavyosemaga kila siku, baba yangu mimi ni Mjita, mama yangu ni Msukuma, alafu mimi ni Muha. Yes, hiyo ni kwa sababu mimi nimezaliwa Kigoma. Serikali ikitamka jamani kila mtu arudi kwao, baba atanipisha pale kwake kwa sababu mimi ndo kwetu. Na yeye ataenda Musoma ambapo ni kwao alizaliwa, mimi nitabaki ni Muha, yeye ni Mjita, baba yangu ni Msukuma. Ole ni jamani, Wajita wenzangu tusubiriane huko kwa ajili ya kuenjoy. Sina mengi zaidi ya kusema, kwa akili zangu timamu nimekubali.
Hatari sana. Habari zenu? Haya sasa. Mimi ndo naitwa Neila Manga. Niseme tu kwa majina halisi naitwa Grace Manga Chacha. Inamaanisha kwamba unino muntu owa Musoma nde. Kwa hiyo abantu ba Musoma bonsi gutunamuliga mwimukichi tiketi muje gusho ili mumanyiga abakulya hano tuhamwiga gukora kintu gukora tuli
Cha msingi usitukane tu yani.
hantu hamwe gukora kintu kuhamura tukora ilikeba kwa sababu tumuntamanyirika kama kuno mukulya hasi akaimoka akambe kintu abantu baseke kono bohene buliho. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema kuna mkuria anaweza akasema akachekesha mtu. Kwa hiyo nomsagane wikikuryane ono ndimera ku stage ngambe n'abakulya bane banyerewe. Kwa hiyo hamna mtu wa kunishinda pale kwa sababu mranteme mongeche na nimbageche. Kwa hiyo ni mambo ya kugechana pale. Kwa hiyo mi ni mtu wa kutoka huko huko. Kwa hiyo tutawezana. Niwaambie tu Wakuria wenzangu tutawezana. Kwa hiyo mimi nimezaliwa pale Tarime. Kwa hiyo watu wa Tarime njoeni, Musoma nimekulia, nimesoma hapo mazingira yote. Watu wa hapo wote kutoka Musoma mpaka huko Tarime, Sirari, wapi wapi, Nyamongo hapa pote mpaka Mungu Mserengeti, bobonsu bali bakurura kukura konchi yukura hayo ya Tarime. Bonsi muche kuche rusikoro yo tarehe 22 muche kuimera hara tuche kusumancha kano karengeho. Bono amaru tene nagohe unini ganku kambi kurusikoro hondi nyora ndenge. Niche kuimera hayo mumanyiga kweli musagani agambire.
Hata D2 hazifanyi kazi.
Sina mengi zaidi, ni kwamba mimi nimetoka huko. Kwa hiyo sishindani na mtu yoyote wa nyumbani.
Amina.
Kwa hiyo njoo siku hiyo tufurahi wote kwa pamoja. Ni Wakuria wenzangu hawanaga shida. Hawanaga shida kabisa. Ya, asanteni sana. Mimi nashukuru sana. Kwani niliahidi mimi kipindi nakuja da niliahidi kwamba sitarudi Musoma kwa basi. Na hatimaye imetimia. Na imetimia.
Unarudi kwa ndege.
Yaani ndo nilivyosema na naamini Mungu ametimiza. Kama ningepanda gari nisingekuja babangu. Sababu ndoto haijatimia. Lakini Wakuria wenzangu muche. Yaani ika muche kuche mwichore hayo abantu mamaika kumbe abakuria mbanguche bare Muche kucha. Asanteni sana.
Endelea. Lenado. Lenado rafiki yangu. Huu mwili mdogo sana. Mwili mdogo Lenado. Na tuna mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sababu tunahitaji tukamilishe package ile yenyewe. Kuna mtu mmoja ambaye sisi bado tunazungumza naye, na tukimaliza mazungumzo naye basi ninaamini kabisa mpaka kufikia kwenye show tutakuwa naye Koi Mzungu. Tunataraji pia tutakuwa naye Koi Mzungu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wana Musoma. Usipoona hii show tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2024 saa 1 hadi saa 6 usiku ndani ya Mwembeni Complex, naamini kabisa kuwaona tena hawa katika jukwaa moja itachukua miaka 10. Kwa hiyo jitahidi sana pande zote tufike kwa ajili ya show kubwa kabisa ambayo imeandaliwa pale ndani ya Musoma. Tukishuhudia, yani sisi sasa tunaangalia kwenye social media, labda tunasikia tu kuna show sehemu fulani Mwanza, kuna sijui wapi. Sasa tukasema wai, mbona kama Musoma tumetengwa sana? Ndio maana tukafanya maamuzi haya. Tukasema haiwezekani, na sisi lazima tufanye hiki kitu. Na ndio maana tukasema Musoma Comedy Festival.
Sasa hapo hapo kuna kitu ambacho tunazungumza hapo, lakini kwa kusema kwamba kule bana mwathirika sina kitu gani na mapanga na nini.
Na ya
Hebu wajulishe watu kuhusu masuala ya usalama.
habari, ndugu waandishi wa habari, habari ya usalama, nchi yetu ina amani sana sana, na asilimia kubwa kama hujafika Musoma lazima utakuwa na hiyo mentality kwamba Musoma kuna mapanga, kuna nini, lakini Musoma ni amani sana, na hata mtu asikwambie, hata Tarime wanapozungumza penyewe kuna amani sana. Ndio maana saizi ukiangalia kuna watu wanaendelea kuendelea na shughuli zao za mgodini, kuna dhahabu kule watu wana nani, yani ni amani kwa ujumla. Kwa hiyo ni jokes ambazo wamesoa rafiki yangu hapa, lakini kule ni amani kabisa, na ndio maana tunawaita wote, tunawakusanyisha wote. Kuna watu kutoka Nyamongo mgodini penyewe, kuna watu kutoka Tarime, kuna watu kutoka Shirati, kuna watu kutoka kwa Baba wa Taifa Butiama, kuna watu kutoka Serengeti. Kwa hiyo yani tunakutana wote, na kwenye furaha huwa hakuna hayo mambo. Na niseme tu kwa ujumla, nchi yetu ina amani, hayo mambo hakuna kwa sasa. Naamini tu mtaenjoy na tutakuwa na show ambayo naamini itakuwa ni kubwa sana pale.
Swali la mwisho jamani. Hamna swali? Sawa, tunashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Mpaka wakati mwingine.